Sisitizia wananchi wangu au wanakijiji wa Jibondo kujitolea kwa wingi ili kufanikisha zoezi letu liende kwa ufasaha zaidi.
Sote tunafahamu ya kuwa elimu ni ufunguo wa maisha. Usemi huu umekuwa mpana na wenye kutumika katika mijadala mbalimbali, ikiwa pamoja na kuwahamasisha wanafunzi walio mashuleni ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho. Yote hayo ni kuhakikisha elimu inakuwa ndio dira ya maisha kwa kila mmoja. Nisiende mbali sana hapa, nataka kuzungumzia shule ya kata ambayo imejengwa katika kata ya Jibondo, kata ambayo inajumuisha visiwa vidogo vidogo vitatu ambavyo ni kisiwa cha Juani, kisiwa cha Chole pamoja na Jibondo yenyewe. Kata ambayo ilikuwa imeshakata tamaa ya kupata sekondari ya kata, lakini kupitia awamu hii ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan wameweza kupatiwa zaidi ya bilioni 1 ili kujenga shule ya kisasa na yenye mfano wake ambayo inaweza kuchukua wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita na wote watakuwa wanaishi hapo hapo, yani dahalia. Nikukumbushe awali wanafunzi wa kata ya Jibondo iliwalazimu kuvuka kutoka kisiwa kidogo kwenda kisiwa kikubwa na kusoma katika shule ya sekondari ya Kitomondo na Micheni. Wengi wao walikuwa wakiishi katika mabweni yaliyo katika shule hizo na kusababisha wazazi wao kutumia gharama kubwa ambazo zipo nje ya uwezo wao, lakini wengi wao walijitahidi kupambana na hilo. Wengine pia walichukua nafasi ya kuwapotosha wanafunzi wasifaulu kwenda sekondari, wakihisi ndio sababu ya kukwepa gharama hizo. Kwa sasa shule hiyo inaendelea na ujenzi kwa hali na mali licha ya changamoto anazokumbana nazo hasa katika usafirishaji wa vifaa vya ujenzi, ambapo awali walikuwa wakitumia majahazi kusafirishia michanga, simenti, matofali na vifaa vyote, jambo ambalo lilikuwa ni hatarishi. Lakini ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi wilaya Mafia pamoja na kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Pwani waliweza kulivalia njuga suala hilo kwa kuomba meli ya jeshi ili ije iwasaidie kusafirisha vifaa hivyo, na kwa sasa tayari meli hiyo imefika katika kisiwa cha Mafia na inasaidia kuvusha vifaa hivyo. Na huyu ni mkuu wa wilaya Mafia, Mhandisi Martin Ntemo, anaeleza tija wanayoipata tangu kufika kwa kivuko hicho pamoja na kutoa shukurani zake za dhati kwa serikali.
Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa mama yetu kwa kuweza kutupa msaada kupitia Jeshi la Wananchi, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa msaada kupitia Jeshi la Wananchi kupata chombo ambacho kimefika hapa tarehe 9 na tarehe 10 kikaanza kazi ya kuzoa vifaa kuleta huku nchi kavu. Kama ambavyo umeona na jinsi wananchi walivyokipokea, nao wamejitokeza kwa wingi. Nimpongeze sana uongozi wa huku, Mheshimiwa mbunge na uongozi wote, kwa namna ambavyo Mheshimiwa diwani, kwa namna ambavyo wamehamasisha wananchi kuja kushiriki kupakua mizigo na kupeleka kwenye eneo la ujenzi. Singekuwa kukileta hiki chombo, kwa mfano lori moja la mchanga ilikuwa kulitoa kule, gharama yake halisi ilikuwa kwenye 150,000 na kidogo, lakini sasa ukitumia vyombo vya kawaida mpaka lifike huku ingekuwa 600,000, kutoka 150,000 mpaka 600,000. Kwa hiyo kuja hiki chombo imekuwa ni mkombozi mkubwa sana.
Afisa tarafa Kaskazini Paul Kieyeu, ambaye ndiye msimamizi wa mradi huo, ameihakikishia serikali ya kuwa meli hiyo itafanya kazi iliyopangiwa kwa uhakika na ufanisi ndani ya wiki 2 ambazo ndizo meli hiyo itakuwepo.
Nipo hapa kusimamia kuhakikisha kwamba chombo hiki kinaweza kutimiza malengo ambayo viongozi wamekileta huku kuleta vifaa. Tunaleta mchanga. Tangu kije tarehe 9, tarehe 10 tumeanza kuleta mchanga. Nafikiri shehena ambayo tumeileta kwa mara ya kwanza kwa vyombo vile vya kawaida haijawahi kufika hapa kwa pamoja kama tulivyoleta takriban tani 32 kwa mara moja.
Wananchi wa kijiji cha Jibondo nao hawakuwa mbali, wameishukuru serikali kwa kuwapatia msaada huo pamoja na kuwahamasisha wenzao kujitokeza kujitolea kwa nguvu kazi zao ili kuhakikisha shule hiyo inakamilika kwa wakati na kuanza kunufaika nayo.
Ina maana sisi wazazi vile vile kuna mapungufu fulani tunayoyapata wakati wa kwenda kuwafuatilia kule shuleni, kwenda kuwafuatilia kwa wakati wa mikutano. Muda mwingine tunavuka hapa akiwa upepo unakuwa mkali sana, tunakwenda kule kuwafuatilia kuhusu habari za mikutano. Lakini sasa hivi tutakuwa tunapunguza wakati wa kwenda kuvuka kule kuwatembelea wale watoto.
Kwa sababu hata kama mikutano tutakapokuwa tumeambiwa kuwa tuende kuhudhuria mikutano, tutakuwa tunahudhuria mikutano hapa kirahisi. Na lolote litakalokuwa linajiri hapa kijijini tutakuwa nalo pamoja, kuliko ile wakati tulikuwa tunapata tabu kuwa tunavuka muda wengine kuwaendelezea kule watoto shuleni ambapo shule ziko mbali.
Kwa swala hili serikali naipongeza, naipa pongezi kubwa sana, kwa sababu ujenzi ulikushakwama, ulikuwa huendi enda mdogo mdogo, lakini kutuletea meli, kutuchukulia vifaa matilio kule kuleta huku, tunashukuru. Ujenzi sasa hivi unakwenda mbio sana. Hivi nilipo mimi mwenyewe toka asubuhi niko hapa, ndo kwanza nataka kutoka sasa hivi.
Nimalizie kwa kuambia kitu kimoja, tangu dunia ianze, kisiwa cha Jibondo haijawahi kufika gari aina yoyote kutokana na miundombinu yake, lakini mwaka huu wa 2022 maajabu yamejitokeza. Gari imeweza kufika na kupakua vifaa vya ujenzi, jambo ambalo ni la historia kabisa. Nyuma yangu ni meli ambayo inabebea mizigo na kuleta katika kisiwa cha Jibondo kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari, ambapo mwanzo ilikuwa ni changamoto kubwa na iliwabidi watumie majahazi kwa ajili ya kusafirisha vifaa hivyo, ikiwemo ni pamoja na mchanga na madawati ya wanafunzi na vifaa vingine pamoja na simenti. Kutoka kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri.